Kuhusu hapa sasa tuko kwa grafu. Nimekuwa nikiita hii grafu ya bar, lakini labda inaitwa grafu ya pau na grafu ya mstari pia. Tutaongea kuhusu grafu ya pau na grafu ya mstari. Kwa Kiingereza bar graph and line graph. Wanyama pendwa. Tunapatiwa wanyama pendwa ya wanafunzi. Ndovu. Ndovu anapata 15, simba 19, twiga 11, nyangumi. Nyangumi pia amepata. Nyangumi 17, alafu ngagi. Ngagi. Ngagi ni nini kwa Kiingereza? Huyu ni elephant, lion, giraffe, whale, gorilla. Kuna watu wengine basi wanapenda ngagi. Tunaambia chora grafu ya pau. Nimekuwa nikiita grafu ya bar, lakini inaonekana iko na jina tofauti. Hapa tuchora laini kwanza. Alafu hapa tuchore hivi ikienda hivi. Haya, tunaweza anza kutoka sufuri. Acha tuanze kutoka sufuri, tuandike 5, 10, 15, 20, 25. Haya, nani ndo wa kwanza? Ndovu. Kwa hivyo utaandika ndovu. Utaandika ndovu, simba, twiga, nyangumi, ngagi. Ndovu alipata alama ngapi? Alipata kura ngapi? Hii. Napendwa na wanafunzi 15. Simba 19. Kwa hivyo ni hapa. Twiga 11. Nyangumi 17. Kwa hivyo iko tu hapa. Ngagi 14. Chini ya hapa. Ngagi 14. Aya, sasa ukiwa na grafu kama hii, unaweza weka alama, unaweza weka hivi, unaweza weka kitu kama hiyo hapa. Simba apate hiyo rangi hapa, hapa tuweke nyekundu, nyangumi tungeweka bluu hapo. Lakini tushamalizana na hapa ngagi tuweke hii. Na tumemalizana na grafu ya bar, tumechora grafu yetu ya bar. Acha tuendelee. Tuko na grafu ya bei ya mkate. Hii ni grafu ya laini, bei ya mkate, au grafu ya mstari, bei ya mkate. Hapa tuko na mwaka. Acha tuandike 0, 10, 20, 30, 40, 50. Hapa itakuwa ni mwaka 2005, 2005, mwaka 2010, mwaka 2000. Lakini hufai kusema hivyo. Ni mwaka wa 2005. Hufai kusema 2005. Tuseme 2020. Kwa njia fupi, unasema hivyo kwa njia rasmi, kwa ukiongea na watu kwa njia rasmi hufai kusema hivyo. Hapa tuseme mwaka huu ilikuwa 10, hapa ilikuwa 20, hapa tuseme ilikuwa 30, alafu kutoka hapo ilikuwa 50. Hapo. Haya, tunauliza bei ya mkate ilikuwa chini sana. Ilikuwa chini kabisa mwaka gani? Ilikuwa bei ya chini mwaka gani? Ilikuwa bei ya chini mwaka gani? Mwaka wa 2005. Ilikuwa juu kabisa mwaka gani? 2020. Haya, ilipanda kabisa kati ya miaka gani?
Haya, hapa tutahesabu kutoka hapa na hapa ilipanda na ngapi? 10. Kutoka hapa na hapa pia 10. Kutoka hapa na hapa ilipanda na 20. Kwa hivyo ilipanda kabisa miaka ngapi? Kati ya miaka za 2015 na 2020. Aya, tuendelee. Hapa kuna hii kitu iko, kuna majina kadhaa tunafaa kusoma. Hii laini ambayo inaenda hivi. Laini ambayo inaenda hivi. Tuchague hii, tuchague hii. Hii laini ambayo inaenda hivi inajulikana kama jira y. Jira y. Kwa Kiswahili inajulikana hivyo. Hii ingine jira x. Kwa Kiingereza zinajulikana kama nini? Hii inajulikana kama x axis. Au horizontal axis. Kwa nini iko na majina miwili? Kwa sababu ina horizon. Horizon one inaenda hivi, vertical, na hii inajulikana kama y axis, vertical axis. Hizi majina ni muhimu ili watu wajue nini inaendelea kwa hizi grafu. Na hapa ni katikati wa 0 0. Aya, acha tuseme Chuma alitengeneza grafu ya idadi ya wanyamapori kwa hifadhi. Kwa hifadhi kwa kila mwaka. Mwaka. Ilikuwa na mpito. Na mpito 5. Nitatumia, nikisema mpito namaanisha nini? Namaanisha interval. Ilikuwa na mpito 5. Hapa imeanza 0, 5, alafu 10, 15, 20, 25. Kwa hivyo kati ya hapa na hapa hii ni mpito. Hii ndo kwa Kiingereza utasikia inaitwa interval. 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 Haya, tunaulizwa ni nini ilikuwa kwa jira? Ni nini ilikuwa kwa jira? Ni nini ilikuwa kwa jira? Y ni gani? E. X ni E. Ni gani ilikuwa kwa nambari? Ni idadi. Idadi. Idadi ndio ilikuwa kwa Y. Kwa sababu nishawachorea, nishawapa jibu. Ni nini ilikuwa kwa jira X? Hapa sasa ni majina, aina, unaweza sema aina ya wanyama pori. Unaweza sema aina ya wanyama pori. Unaweza sema hata mwaka. Wanasema kwa kila mwaka, basi ni miaka. Mwaka, mwaka au miaka. Kwa hivyo hapa kutakuwa na tuseme ni hivyo. Itakuwa na miaka. Hapa tunaambiwa Kamili. Kamili ni jina la mtu. Kamili. Kamili alitengeneza grafu ya tunda pendwa.
Ilikuwa na mpito ya mpito ilikuwa 5. Tumeambiwa tu chora mfano, chora mfano, chora mfano ya grafu ambayo Kamili alitengeneza. Tukichora mfano tuko na matunda gani? Tuseme kuna 0, 5, 10, 15, 20, 25. Kuna matunda gani? Kuna machungwa, tuseme chungwa, kuna embe, kuna ndizi, nanasi, tufaha. Wacha tuchague rangi moja ya hizi zote. Tuko na hii. Hapa tuseme kuna chungwa. Wacha tuanze na embe. Embe itachukua rangi gani? Hata tufaha ndio ingechukua hii rangi. Wacha tufaha ichukue hii. Ningefanya tu hivi. Tufaha imechukua hiyo rangi. Cha ndizi ichukue hii rangi. Na nini ingine? Kuna chungwa. Nanasi wacha ichukue hii rangi. Mimi hupenda nanasi, kwa hivyo nitaipea alama nyingi. Chungwa, wacha chungwa pia ichukue, wacha ipatie rangi. Alafu embe. Embe tutatumia tu buluu. Lakini mimi huwa napenda maembe. Huwa napenda maembe zaidi kuliko kitu yoyote. Kuliko tunda lolote. Tunda pendwa, favorite fruit. Haya, kwa hivyo tumechora mfano ya hii. Tumemaliza. Leseni imeisha hapo, asanteni.